Miongoni mwa wale wananchi wanaoishi mpakani. Mtazamaji, tuelekee sasa katika kaunti ya Nyeri ambapo kaunti hiyo ni moja kati ya 10 zilizoko eneo la Mlima Kenya na kaunti ina idadi ya watu 759,000 na ina umuhimu wa aina yake katika eneo la kati ukizingatia kuwa ilikuwa makao makuu ya mkoa wa Kati kabla za serikali za ugatuzi kuanzishwa. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Martin Munene, sifa za kaunti hii ya Nyeri ni nyingi.
Kaunti ya Nyeri ni kaunti ambayo ina maeneo 6 ya ubunge na hivyo basi ina watu 6 ambao wamechaguliwa kuwakilisha kaunti hii katika bunge la kitaifa na ina wodi 30. Hivyo basi katika bunge la kaunti ya Nyeri kuna watu ambao ni 30 ambao wamechaguliwa kama wawakilishi wadi. Na serikali ya kaunti inaongozwa na gavana wanne ambaye ni Mwalimu Mutahi Kahiga. Sifa ya kwanza ya kaunti ya Nyeri ni watu wake. Kaunti ya Nyeri inajulikana kama kaunti ya mashujaa tangu kale. Unakumbuka kwamba kiongozi wa Mau Mau katika shughuli za kutetea Wakenya kupata uhuru ziliongozwa na mkazi wa Nyeri ambaye ni marehemu Field Marshal Dedan Kimathi. Hivi sasa kuna Field Marshal Muthoni ambaye bado yuko hai akiwa ni mmoja kati ya wale waliongoza shughuli za kuikomboa nchi ya Kenya. Kando na hayo, kumbuka mtetezi wa maswala ya mazingira Profesa Wangari Maathai ambaye aliweza kutuzwa na Nobel Peace Prize, pia aliweza kutoka katika kaunti ya Nyeri. Kumbuka pia rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya marehemu Rais Mwai Kibaki alitoka katika kaunti hii ya Nyeri, na kwa sasa naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua pia ametoka katika kaunti hii ya 19, kaunti ya Nyeri. Wakazi wa Nyeri pia ni watu ambao wanajulikana kwa kazi ambayo wanaifanya. Watu wengi katika kaunti hii ya Nyeri ni wakulima. Ukulima ambao umeweza kutiliwa mkazo sana katika kaunti hii ya Nyeri ni ukulima wa majani chai. Ukienda katika maeneo mbalimbali hapa katika kaunti ya Nyeri utaweza kuwakuta watu wakiwa katika shughuli zao za kila siku za kuchuna, kupalilia, kushughulikia mmea huu, mmea wa majani chai. Lakini kando na mmea wa majani chai, pia kuna mmea mwingine ambao pia hutumika katika asubuhi ama jioni ama wakati wote ambapo unautaka, ule ni mmea wa kahawa. Pia mmea huu umetiliwa mkazo sana katika kaunti hii ya Nyeri, na ukienda katika maeneo bunge haswa kule Mathira, Mukurweini, hapa Nyeri mjini na pia kule upande mwingine kama Tetu, utaweza kukuta wakazi wakijishughulisha katika ukulima wa kahawa pia ikiwa umetiliwa mkazo. Kando na hayo, kuna ukulima wa maziwa na mazao ya kawaida. Hivyo basi inamaanisha kando na ukulima, watu hao hujishughulisha katika shughuli za biashara. Kando na ukulima, wakazi wa Nyeri wanajulikana kwa bidii yao katika swala la biashara, kukiwa na wale wanafanya biashara za maduka na kadhalika, na pia wale ambao wanafanya shughuli za uchuuzi. Lakini kando na hayo, swala la uchukuzi ni muhimu sana katika kaunti hii ya Nyeri. Kuna matatu, kuna maaina mbalimbali za uchukuzi. Kumbuka moja kati ya zile matatu ambazo zinajulikana sana hapa nchini 2NK pia ziko na kikao katika eneo hili la kati ama eneo hili la Nyeri. Hivyo basi kumbuka, na hivyo basi sisi letu ni kuwa hapa kuhakikisha kwamba masuala ambayo yana umuhimu kwa wakazi wa Nyeri yameweza kusikika na kuonekana. Na kando na hayo, mkazi wa Nyeri pia amepata nafasi ya kusema na Citizen. Martin Munene, runinga ya Citizen, kaunti ya Nyeri.
Naam, shukran sana Martin Munene.